Unaona ni sentimita 23, lakini alitakiwa ni 25 na kuendelea juu kulingana na kanuni ya uvuvi. Asanteni.
Labda mheshimiwa.
Kwa hapa zinafahamika, umeelewa? Kwa hiyo unapofanya kosa, kwa mfano sheria ni sheria kwa mtu. Jamani, asanteni. Namba yangu ambaye labda clarification 0784
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kutoa hoja ili bunge lako liweze kujadili hoja hii kama itawapendeza. Kwangu mimi naona ni hoja ya dharura. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hapa bungeni wamekuja maafisa wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi, wakaenda kwenye kantini ya bunge, wakaenda jikoni, wakaanza kupima samaki ambao wameshaandaliwa. Lakini cha ajabu zaidi, hawa maafisa wamekuja bungeni, hawakumwambia spika, hawakumwambia katibu wa bunge, hawakuiambia serikali, hawakukwambia wewe naibu spika. Maana yake nini? Maana yake bunge hili sasa hatuko salama, na kantini ile wanaokula ni waheshimiwa wa bunge. Hivi huyu anayekuja tunajua amekuja kwa sababu gani? Lakini pia mtu yoyote anayekuja nyumbani kwako si anapiga hodi, anakuja na jambo maksusi. Kwa hili Mheshimiwa Spika, nataka niwaombe wabunge wenzangu tulijadili ili tuone hawa maafisa uvuvi, maafisa samaki, nguvu hii wameipata wapi ya kutaka kuja kulishusha hadhi bunge lako tukufu. Maana leo wamekuja kwa ajili ya samaki, kesho watakuja kwa jambo jingine. Ninaomba Mheshimiwa Spika, naomba wabunge wenzangu tuwe na wivu na ubunge wetu. Hivi leo naomba kutoa hoja sasa ili tuweze kuahirisha bunge tuweze kujadili jambo hili. Naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, naomba mkae kidogo kwa ajili ya utaratibu ili kanuni zetu tusizipungukie. Waheshimiwa wabunge, kanuni ya 47 fasili ya 4 nitawasomea. Inasema, iwapo spika ataridhika kwamba jambo hilo ni la dharura halisi na lina maslahi kwa umma, basi ataruhusu hoja hiyo itolewe kwa muda usiozidi dakika 5, na mjadala juu ya hoja hiyo utaendelea kwa muda ambao spika ataona unafaa kwa kuzingatia mazingira ya suala linalojadiliwa. Sasa Mheshimiwa Peter Serukamba ametoa maelezo yake, na yeye akafika mahali pa kutaka kuitoa hii hoja hiyo ili waheshimiwa wabunge muiunge mkono. Sasa kwa maelezo aliyotoa na kwa masharti tulionayo kwenye kanuni ya 47, jambo hili alilolieleza Mheshimiwa Peter Serukamba halina utaratibu mahususi ambao linaweza kushughulikiwa. Kwa hivyo tutalijadili hapa bungeni. Sasa nitakaa ili nimruhusu atoe hiyo hoja yake, muiunge mkono kama itaungwa mkono. Kama haikutaungwa mkono, basi tutaendelea na ratiba iliyo mbele yetu. Mheshimiwa Peter Serukamba, kwa sababu ulishatoa maelezo mwanzo, huna haja ya kurudia hayo maelezo, utoe hoja ili tuendelee.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa waheshimiwa wabunge wenzangu, naomba kutoa hoja ili tuweze kuahirisha bunge tuweze kujadili jambo hili. Naomba kutoa hoja.
Wabunge nao wakapata kuchangia swala hilo wakidai ni udhalilishaji wa wabunge watu kuingia katika viwanja vya bunge bila utaratibu. Na baada ya majadiliano, naibu spika akaitaka serikali kutoa majibu juu ya swala hilo katika mkutano.